Maasai Channel tenebo Mateshet Olosho Lang.
Sasa twende sasa, siku yenyewe ikawadia ya mashindano ya tuzo hizi. Ehe, labda tu kuatendi pale au mazingira ya pale nini, labda nini ambacho kilikuwa katika akili yako?
Sasa ilivyofika siku ya tuzo, tulivyofika pale ukumbi, ule ukumbi ni mkubwa sana, ni ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere, ni ukumbi mkubwa sana Tanzania pale Dar es Salaam. Tulivyofika ukumbini, yani ilikuwa inaonekana kama kila mtu ni celebrity. Yani tulikutana na watu wengi maarufu. Sasa sisi tunawashangaa wao, lakini wao wanatuangalia kama na sisi ni yani tumeshakuwa sasa watu maarufu kwa sababu tunatambulishwa, hawa ndo vijana wetu, hawa ndo waliotuleta hapa. Kwa hiyo tulivyofika pale ukumbini, yani mazingira yalibadilika. Hata kama wewe ulikuwa unajichukulia kama mtu mdogo sana, lakini jinsi walivyotutambulisha kwa wale watu, tayari tukajiona sisi ni watu wakubwa sana na tuna impact kubwa sana katika taifa hili. Kwa hiyo kitendo cha sisi kwenda kufika ukumbini, kukutana na watu tuliokutana nao, watu maarufu tuliokutana nao, tunasalimiana nao, wengine tulikuwa tunaona tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini unakutana naye pale, unampa mkono, anakupongeza, tayari kile kilibadilisha mtazamo wetu. Kwa hiyo kwa kweli naiongelea ile siku ya usiku wa tuzo kama ni siku iliyotuonyesha au iliyonionyesha wewe Nangidare una nafasi gani katika taifa hili. Wewe ni nani? Watu wanakutazamaje? Mchango wako unatakiwa uweje? Kwa hiyo tulivyoitwa tu vijana chipukizi Tanzania na tulivyopokelewa, kweli tuna mzigo. Tumepokea mzigo, jukumu la kuhakikisha kweli sisi tunaendelea kwa vijana chipukizi, tunaendelea kufanya kazi ambayo ni bora sana kwenye jamii kwa sababu watu wameshatuamini.
Tunakumbuka au tunajua kwamba siku hiyo kwenye mashindano hayo aliyekuwa mgeni rasmi katika tukio hilo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Aha, sasa kwako wewe labda ulionaje, yani ulijisikiaje?
Kwa kweli hata walivyokuwa wanatuambia matangazo, tulitumiwa ratiba. Sisi tulifahamu hilo jambo mapema maana tulitumiwa ratiba. Tukawa tunasema yani kitendo cha rais kuwa mgeni rasmi kilitupatia sisi mwelekeo wa hizi tuzo, kwamba ni tuzo kubwa kiasi gani, zina hadhi kubwa kiasi gani, zina uzito mkubwa kiasi gani. Na tukawa tunasema kama rais anaweza kuja kuzigawa hizi tuzo, yani huwezi ukasema mgeni rasmi atakuwa rais kwenye jambo la kawaida, kwamba sisi ni vijana wa Kitanzania, ni tuzo kwa vijana chipukizi wa Tanzania na anayekuja kuzikabidhi ni rais wa Tanzania. Kwa hiyo hilo jambo lilitupatia uzito mkubwa, likatupatia kujifikiria mara mbili. Kama mimi binafsi ninawezaje kumtoa rais Ikulu kuja kunipatia mimi tuzo kama hakuna kitu ninachokifanya kwenye jamii? Kwa hiyo imetuonyesha kwamba nafasi yetu kwenye jamii ni kubwa na tunatakiwa tuendelee kumpa imani rais wetu Mama Samia kwamba sisi ni vijana chipukizi na tunafahamu majukumu yetu na tunamsaidia katika masuala mbalimbali ya kuendeleza taifa. Kama mimi nafanya masuala ya utalii, Mama Samia alifanya video ya Royal Tour na katika kitu kikubwa alichokuwa anasema ni kuleta ajira kwenye jamii. Kwa hiyo kupitia Royal Tour, kupitia kazi kubwa aliyoifanya, tumeona watalii wanakuja Tanzania kwa wingi. Watalii wamekuwa wengi. Watalii wanavyokuja kwa wingi na sisi tunajipatia kipato na wale mabinti wanajipatia kipato. Kwa hiyo tunafahamu mchango wa rais, tunamshukuru sana kwa kazi anayoifanya na tupo pamoja naye katika kuendeleza gurudumu la maendeleo.
Ikawadia muda sasa wa kukabidhi tuzo zenyewe. Sasa naamini pale kulikuwa na wawaniaji wengi wa tuzo hiyo ya kwako ambao nao pia ulikuwa katika nafasi hiyo. Labda wale watu walikuwa ni watu wa namna gani?
Kwa kweli wale watu niliokuwa nawania nao, kwanza mimi ndo nilikuwa msichana peke yangu. Na walikuwa wana uzoefu. Yaani wako kwenye sekta ya utalii kwa muda mrefu na wanafahamiana na makampuni makubwa na wameshafanya nayo kazi. Kwa sababu tulikuwa tunaandika historia zetu na kila mtu alikuwa anaweza kupita na kusoma. Kwa mimi nilipita kwenye historia ya kila mtu na nilisoma. Na kitu cha tofauti sana kuhusu mimi, niliwapigia wapinzani wangu wote kura. Yaani wote niliwapigia kura. Nikasema hata ile akishinda roho isiniume, yani nione na mimi ni sehemu ya ushindi wake. Hasa tulivyofika kwenye event, wao wakawa tayari wananifahamu. Walikuwa vijana watatu. Wawili walinifuata. Wakaniambia, "Nangidare, tulikuwa tunakusubiri tukuone, wewe ndio mshindi bwana. Yaani wewe lazima ushinde." Sasa sijui wao waliona nini kwangu. Kwa hiyo tukafurahi tukacheka. Na nilivyoenda kukabidhiwa tuzo yangu, akati nashuka kwenye ngazi, wao ndo walinipokea.
Wakaipokea ile tuzo yangu, tukapiga picha, tukashangilia. Kwa mimi pale nilijifunza, sisi ni vijana wa Kitanzania, wote tunatafuta, wote tuko kwenye mapambano. Kwa hiyo inavyotokea mmewekwa kwenye kipengele kimoja na mnaona mwenzenu labda kazi yake ni kubwa sana au ni bora, usisite kumwambia, lakini usione wivu. Kwa hiyo sisi ni kitu kimoja, tunawasiliana na bado tunaendelea kuhimizana kufanya kazi ambayo ni bora zaidi. Na pia hapa nitaongea na watoto wa kike au wasichana. Mimi nilikuwa kwenye kategori peke yangu ambaye nilikuwa wa kike, lakini kile hakikunipa unyonge. Na wale wakaka walinitia moyo na walinitia nguvu sana kwamba mimi ninastahili na ninaweza nikashinda. Kwa hapa naongea na mabinti wote wa jamii yangu ya Kimasai, lakini na mabinti wote wa Tanzania. Kama una kitu ambacho unadhani kiko ndani yako, hata kama unaishi pembezoni kiasi gani mwa Tanzania, hata kama elimu yako ni ndogo kiasi gani, hakikisha unapambana na unaonyesha watu kwamba unaweza. Asante sana.
Sasa kwa wakati huo ilivyofika katika kipengele chenu sasa ndo anatajwa mshindi. Ulivyosikia Nangidare?
Kwa kweli mimi siwezi kudanganya. Yaani kama mtu amewahi kupokea tuzo anaweza akafikiri. Ukisikia tu jina lako limetajwa, yani kuna ile hali inakuja kama baridi, kama joto, kama yani unajisikia ujisikii, yani sijui unatembeaje. Mimi nilijikuta tu nimepanda ngazi, nimefika pale mbele, nimechukua tuzo, nimepigwa picha. Naambiwa una neno lolote la kuongea? Ndio. Kafika pale kaongea ambayo nimeongea, lakini kitu nilichojifunza kikubwa, wale watu tuliokuwa nao ukumbini walikuwa wanashangilia. Yani haijalishi anamjua Nangidare nani wala hamjui, lakini kitendo tu anasikia mshindi anayefuata, mshindi wa kwanza Nangidare Lengai, unasikia "Aah!" Sasa ukisikia yale makelele na wewe wale watoto ulikuwa huwajui, yani kuna nguvu fulani unaipata ndani yako. Kwa kweli ni moment ambayo ni nzuri sana. Yani tunatamani kama kila mtu aipate hiyo moment.
Hongera sana Nangidare. Ehe, sasa baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza kidogo, ni yapi ambayo umeweza kuongea pale?
Kwa kweli cha kwanza nilipenda sana kumshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi, lakini cha pili niliwashukuru sana wale ambao walinipigia kura. Nikamshukuru sana mama yangu kwa sababu amepambana mpaka mimi nimefika hapa. Lakini cha mwisho ambacho nilihimiza, nilisema kwamba popote unapomuona Nangidare amesimama, popote unapomuona anazungumza kuhusu mabinti waliokatiza masomo, unamuona yeye mmoja, lakini nyuma yake amewakilisha kundi la mabinti wengi sana wa jamii ya Kimasai ambao hawajaweza kufikia ndoto zao, ambao hawajaweza kufikia malengo yao. Kwa hiyo kitu ambacho niliwaambia wale mabinti, wasikate tamaa, wasirudi nyuma. Hata kama hawakupata nafasi ya kusoma, watumie vipaji vilivyoko ndani yao, watumie vipawa vilivyoko ndani yao, wawahakikishie watu kwamba wanaweza. Wawahakikishie watu si lazima mtu amalize shule ndio atimize ndoto yake. Kwa hiyo kitu ambacho nilitia msisitizo sana, popote unaponiona nimesimama mimi, nyuma yangu nimebeba au ninawakilisha wasichana wengi sana ambao wamekatiza masomo kutokana na mimba za utotoni, kutokana na ndoa za utotoni. Na si kwa kupenda kwao, ni kwa sababu kuna mila ambazo wamepitia zinazowalazimisha wao labda kuolewa mapema, zinazowalazimisha wao kuolewa kabla ya umri wao. Kwa hiyo si kwamba walienda kucheza au walijirahisisha, hapana, ni mila na desturi ambazo wanapitia. Na hapa tu nitoe wito kwa wazazi wa jamii ya Kimasai, wawaache watoto wao waende shule, yani wawape watoto nafasi ya kuwa watoto, wasome, baadaye watakuja watarudi na watakuwa na nidhamu. Kama unavyoniona mimi, sijabadilisha jina, sijasema mimi sio Mmasai, sijakataa kabila langu. Kwa ile hofu ya kusema tukiwasomesha watoto wa kike watatudharau, watakuja kutukataa, ni uongo, ni uongo. Wawache watoto wapate nafasi ya kwenda shule, wasiwaoze watoto mapema, wasiwatambulishe watoto kwa waume zao wakati bado ni wanafunzi. Na sheria ya Tanzania inasema mtu yeyote aliyeko chini ya umri wa miaka 18 huyo ni mtoto na haki yake ni kwenda shule na kusoma. Kwa hiyo wawapatie watoto wa kike nafasi ya kusoma. Wakipewa nafasi watafanya mambo makubwa. Kama tunaona rais wetu sasa hivi wa Tanzania ni mama, ni mwanamke. Hakuna cheo kikubwa duniani zaidi ya urais, tunaweza tukatolea mfano. Sasa kama mwanamke anaweza kuwa rais, kwa nini usimwachie mtoto wako wa shule wa kike aende shule akasome? Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wazazi wa jamii ya Kimasai. Zile zama jamani za kumnyima mtoto kwenda shule zimepitwa na wakati. Wawape watoto haki sawa, wa kike pamoja na wa kiume.
Sasa kwa upande wa elimu yako, labda nini ambacho kilikusaidia wewe kufikia hatua ulipofikia sasa? Kwa sababu umetuambia kwamba una masters, umesoma hadi masters. Labda pengine ulikuwa na ufadhili wa mashirika, familia labda ilikuwa na uwezo, Au nini ambacho wewe kimekusaidia ukafika hatua hii uliofika? Kwa sababu tatizo kubwa tulilonalo katika jamii yetu ni ufadhili. Tunashindwa kufika mbali kwa sababu ya ufadhili. Nini ambacho wewe kilikusaidia hadi ukafikia kusoma hadi masters?
Asante sana. Mimi nilifadhiliwa na shirika la Compassion Tanzania. Walinifadhili nikiwa na miaka 6 mwaka 2000. Wakanisomesha mpaka degree yangu ya kwanza mwaka 2017. Na kilichotokea pale kwenye shirika letu, walikuwa kila wanavyosomesha, kwa sababu wako Masaini, kila wanavyosomesha wakifika sekondari watu wanapungua. Tukienda form 5 na 6 watu wanapungua. Sasa wakasema ili kuwatia watu hamasa, tunamwambia mtu yoyote atakayefaulu atasomeshwa mpaka amalize chuo kikuu. Walivyotoa hiyo, walivyotangaza hivyo, mimi nikamwambia mwalimu ndo nitakuwa kwanza kufika chuo kikuu. Wakaleta mpaka picha za watu waliofika chuo kikuu, wakawa wanabandika ofisini ili angalau watu wapate moyo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaishia njiani. Na kuambia tuliandikishwa wanafunzi 305. Wanafunzi ambao walifika chuo kikuu wakagraduate ni watatu tu. Na mimi peke yangu ndo sikurudia darasa wala sikufeli. Yaani wale wawili, kuna mmoja ambaye alifeli form 4 akaenda kusaisha matokeo. Mwingine alifeli form 6 akaenda kusaisha matokeo. Lakini mimi peke yangu ndo niliweka rekodi. Nilitoka kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu 2017. Peke yangu, sijarudia darasa, sijafeli, sijafanya kitu chochote.
Sawa sawa. Tunaona hapa tuzo. Mtazamaji, tuzo ndo hii hapa. Kiukweli inapendeza sana. Nangidare, hii ni tuzo. Kiukweli ni tuzo ambayo nafikiri ukiiangalia inakuwa inakupa wewe nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Sasa tuzo hii labda kwako wewe imeweza kuongeza nini katika upambanaji wako, hasa kuwapambania watoto wa kike wa jamii ya Kimasai ambao wamekatisha masomo yao kwa changamoto mbalimbali, ikiwa pia ni mimba za utotoni na changamoto zingine mbalimbali?
Asante. Mimi kwanza napenda kuwaambia watazamaji kwamba hii tuzo imesema, yani imeandikwa Kiingereza, lakini ukitaka kutafsiri inamaanisha kwamba tuzo ya kijana bingwa katika masuala ya utalii. Lakini ina maneno ambayo anasema kwa kutambua mchango wako katika kusaidia masuala ya kijamii na masuala ya uongozi na masuala ya uchumi ya nchi ya Tanzania, tunakupatia tuzo hii. Kwa hiyo hii tuzo imetolewa, yani mtu ambaye tuseme kama ameipa nguvu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye peke yake anasema kwamba tumefahamu mchango wako. Kwa mimi kupata tu maneno mazuri kama haya kwenye hii tuzo kwamba nchi yangu inafahamu kazi ninayoifanya, imenipa nguvu kubwa sana kwa kile ambacho nakifanya. Japo bado na ndio tuseme tu, yani ukisema chipukizi ni kama ua ambalo linaanza kukua au mti ambao unaanza kukua, lakini serikali imeona, jamii yangu inaona, watu walionipigia kura wameona. Kwa hiyo kwa kweli tuzo hii mimi inanipa nguvu ya kuendelea kufanya na kuwekeza juhudi na kuamini katika ndoto zangu. Lakini kupitia tuzo hii pia napenda kuwatia moyo vijana wote wa Tanzania, haijalishi ni wa kike au ni wa kiume. Kile ambacho unacho ndani yako usikubali kipotee. Amka, tia juhudi, tia maarifa, watu watakuona. Yaani utakutana na watu sahihi huko unakoenda. Watu wengi wananiuliza sana, dada, umewezaje kujiajiri? Umewezaje kufanya hii kazi? Nilishawajibu, lakini nawajibu tena kwamba amini katika kile unachokifanya. Amini katika ndoto zako. Hakuna kitu chochote duniani ambacho hakijaanzia kwenye mawazo. Unavyoona vitu vyote vinavyofanyika duniani, kila mtu alikaa, akafikiria, akaamua kukifanyia kazi. Na wataalamu wanasema asilimia 98 ya watu duniani wote wana ndoto na maono. Alafu asilimia 2 tu ya watu ndo wamethubutu kufanya. Alafu asilimia 1 ndo wamefanikiwa. Kwa hiyo wewe ujiamue, uko kwenye asilimia 98 au uko kwenye asilimia 1 ya watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya yale yaliyoko ndani yetu. Na mimi ninapenda kusema natokea katika jamii ya Kimasai na niko pembezoni mwa Tanzania. Yaani niko kwenye mpaka kabisa wa Kenya na Tanzania. Lakini hicho hakijanifanya nirudi nyuma. Huku huku niliko watu wameniona, wamenitafuta na wamenipa tuzo hii. Hii tuzo unaweza tukasema kwa Kiswahili ni kijana bingwa katika masuala ya utalii, ndio unaweza ukasema hivyo. Kwa hiyo ni tuzo ya vijana chipukizi, lakini kijana bingwa katika sekta ya utalii. Kwa hiyo mimi nawatia moyo, nawatia nguvu kwamba unaweza.
Ukiamini katika ndoto zako. Lakini pia nizungumze na waandaaji wa tuzo. Wanapotupatia tuzo kama hizi wasituache, watufuatilie, wajue changamoto zetu, wajue tumekwama wapi. Na sio mbaya kama tuzo hizi zikiambatana na kiasi chochote cha pesa ili tuweze basi kutimiza haya tunayoyasema. Lakini pia nitoe wito kwa serikali kupitia sasa sisi vijana ambao tumeshatambulika katika nchi yetu, basi tutafutwe, tuongezewe nguvu pale ambapo tunapelea, tuunganishwe na mashirika, tuunganishwe na watu mbalimbali ili basi hizi ndoto zetu zipate kutimia. Kwa mimi kwa kweli tuzo hii inanitia nguvu, inanitia moyo wa kuendelea kupambana, na mimi najikubali mwenyewe kwamba mimi ni kijana bingwa katika utalii Tanzania.
Aha, kabla hatujamaliza, tunatamani washauri vijana wa kike ambao wanaendelea kusoma sasa. Hebu wape ushauri ambao unaweza ukawasaidia na wao kufika hapo ulipofika wewe.
Kwanza vijana wa kike ambao wanataka kutimiza malengo yao lazima wajitofautishe. Yaani cha kwanza lazima ujitofautishe. Yaani usipende kufanana na kila mtu. Yaani ukishaona umefanana na kila mtu, wakiitwa kundi la wasumbufu darasani upo. Kundi la ambao waendi darasani upo. Yaani we kila kundi baya likiitwa shuleni wewe upo. Tayari hapo yaani unatakiwa wewe ndio useme fulani ajidegi anajua kusoma. Yaani ukishaona una hizo sifa, ujue tayari utafika. Lakini nikipanda juu, wale vijana wa kike walioko chuo kikuu wasiwe na tamaa, wasiwe na papara. Sasa hivi kuna mada zinaendelea, masuala ya rushwa ya ngono, masijui ukienda kuomba kazi mtu anakutaka kwanza kingono ndo akupe kazi. Sio kwamba sisi hatujapitia, tumepita lakini tumevuka. Sasa ukikubali labda umeenda kuomba internship sehemu, umekutana na bosi kwanza kimwili ndo umepata kazi, utakutana na mabosi wangapi? Kwanza nawaambia waamini kile kilichoko ndani yao, wajiamini, wajue kujisimamia, wajue kujipambania, wasijirahisishe kwa hali yoyote ile. Lakini kikubwa zaidi, wasiwe na kiburi. Ukienda sehemu ukiambiwa jifunze kitu fulani, kubali kujifunza. Unaweza ukaenda kwenye shirika, yani sawa elimu yako ni kubwa kuliko watoto waliowakuta, lakini lazima unyenyekee ili wakuelekeze. Lazima ujishushe kwanza ili baadaye watu watakuinua. Kwa hiyo wale vijana ambao wamemaliza pia chuo kikuu wako nyumbani, watu wanatumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anapata kifurushi kila siku yuko online. Unatumiaje mitandao yako ya kijamii? Vitu unavyoviposti kwenye mitandao yako ya kijamii, watu wanakutafsiri vipi? Je, ni mtu ambaye unaweza ukapewa kazi au wewe kutokana na vitu unavyoposti unaonekana bana huyu waga hajielewi, waga hajitambui. Kwa hiyo tuhakikishe hata kama umaliza chuo huko nyumbani, taarifa unayoituma mtandaoni inaleta picha gani kwa watu ambao wamekuzunguka. Kwa sababu mimi fursa nyingi nimezipata tu kwa jinsi watu wanavyofuatilia mitandao yangu ya kijamii. Ananiambia omba kitu fulani naona unaweza, omba kitu fulani kinakuhusu. Sasa wewe kule kwenye mitandao unaposti memes kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ile ni biashara ya mtu mwingine. Unakuta mtu anaposti vichekesho lakini ukikutana naye si mchekeshaji. Yaani hajui kuchekesha lakini kitu ambacho anaposti kwenye mitandao ni vichekesho. Kwa hakikisha kile unachoposti ni kitu ambacho wewe unakifanya kinakubrandi wewe, wewe ni nani? Kwa hiyo na pia kuna swala la kuigana. Kwa mfano mimi nimeona mama yangu anaposti kitu fulani au dada yangu anaposti kitu fulani na mimi naposti. Sasa dada yako angalia yuko katika hatua ya utafutaji au yuko katika hatua ya kutumia. Sasa wewe unafananisha posti zako na mtu ambaye yuko kwenye hatua ya kutumia, alishatafuta au soko lake hata wateja wake waangalie mitandao yake ya kijamii. Kwa hiyo nasisitiza sana kwenye matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Mabinti waliomaliza chuo, mimi kuna watu nikiangalia status zao mpaka nasikitika, yani nashindwa tu kumshauri lakini zinasikitisha. Mtu anaposti yuko night club, mtu anaposti anacheza mziki anakatika. We ni Zuchu? Kama wewe sio mwanamuziki usiposti masuala ya mziki. Kwa hakikisha jamii inayokuzunguka inakusoma na inaweza kukuinua, kukutoa hatua moja kukupeleka nyingine. Lakini pia nitoe ushauri kwa wazazi. Wazazi wanawalemea sana watoto. Umemaliza shule huko tu nyumbani, huko tu mtaani, au unaambiwa karibu mtaani bwana. Hiyo sio lugha nzuri. Wazazi wawasaidie watoto ambao wako nao manyumbani wenye degree, wawaulize ni kitu gani wanatamani kufanya. Muulize mtoto wako, hivi una ndoto gani? Hata kama anataka kuanza biashara ndogo kiasi gani, mtie nguvu, mtie moyo, msapoti. Mwambie kwenye kitu ulichosomea, hebu tafuta kitu kimoja ulichokielewa vizuri tukifanyie kazi. Kwa hiyo wazazi inabidi wakubali kwamba ulimwengu wa ajira haupo tena, yani ulimwengu wa kuajiriwa haupo, na watoto wamesoma na wapo manyumbani. Kwa hiyo wawasaidie Watumie elimu zao kujiajiri, watumie elimu zao kutimiza malengo yao. Na imefika hatua mpaka elimu inaonekana si kitu cha maana tena. Sio kweli. Elimu bado ni ya muhimu, bado ni ya maana, endapo tu wataibadilisha itumike kutokana na ulimwengu wa sasa ulivyo.
Tunashukuru sana Nangidare kwa muda wako ambao umetupa tukaweza kuongea mambo mengi sana ambayo kiukweli nadhani yataenda kuwa elimu kwa vijana wa Kimasai, hasa watoto wa kike. Mtazamaji wa Maasai Channel, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, endelea kuwa pamoja na sisi kwa ajili ya kuendelea kujifunza mambo mengi na kuweza kufahamu mengi ambayo pia huyafahamu. Karibu na endelea kutazama Maasai Channel.
Maasai Channel, tenebo mateshet olosho lang.